Right, ndugu zangu, karibuni tena katika hii episode ya siku ya leo ambapo tunaenda kufanya mwendelezo wa somo letu la Forsage. Tunaenda kuiangalia Forsage Smart Contract na jana tulichambua, tulitazama Forsage kwa kina na tukaona maana ya Forsage. Jana tuliona maana ya Forsage, lakini tukasema Forsage maana yake ni fast and furious na inatumia alama ya cheetah kuonyesha spidi. Kwa hiyo ukiwa umeielewa Forsage basi ukaifanyia kazi, ni application ambayo inaweza ikakupa hela nyingi sana ambazo na kwa muda wa haraka sana, na ndio maana inaitwa Fast and Furious. Vitu ambavyo unatakiwa kufahamu wewe kama unataka kufanikiwa, unataka kushare elimu, unataka kubuild team katika Forsage, maana yake lazima ufahamu Forsage kwa kina ni nini, lazima ufahamu bidhaa iliyomo ndani ya Forsage, lazima ufahamu jinsi Forsage inavyofanya kazi, lazima ufahamu Forsage X3, ufahamu Forsage X4. Hii Forsage XXX tutailaunch baada ya project 100 days kuisha. Tutaona lengo la kushiriki program ya Forsage na mwisho wa siku tutaona nini kinapaswa kufanyika baada ya kujiunga na Forsage. Nazidi kurudia kwamba Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, so Forsage sio corporation, Forsage sio NGO, Forsage sio investment. Yani sio investment kwa sababu hakuna watu ambao unaenda kuwapa hela, hakuna mtu anayekufanyia kazi. Forsage ni platform ambayo ipo hapo, kila mtu ana access na kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa. Sasa ukiwa katika hii Forsage inakuwa yenyewe imetengenezwa ndani ya blockchain, ndio maana tunakuwa na wallet, alafu wallet tunaziwekea cryptocurrency, tunafanya kazi peer to peer. Hizi application zinaitwa smart contract au decentralized application. Narudia tena, Forsage imejengwa katika blockchain tatu: Ethereum, Tron na Binance. Kwa hiyo ukienda huko kote utaweza ukazikuta Forsage. Na jana pia tukasema kwamba program ya Forsage inafanyika peer to peer, miamala inafanyika kati ya wallet na wallet, na hakuna watu ambao au mamlaka ya kati ambayo inasimamia au kushika ile miamala, na ni kwamba ile Forsage kwa sababu ni software na ni blockchain, ipo ndani ya blockchain, inatumia cryptocurrency. Kwa hiyo katika Ethereum wanatumia Ether token, katika Tron wanatumia TRX token, na katika Binance wanatumia BUSD, Binance US dollar. Sasa sisi watumiaji ndio wamiliki halali na tunapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika hii program ya Forsage, na malipo haya tunapokea moja kwa moja kwenye wallet zetu. Sasa katika bidhaa, mnakumbuka niliwaambia bidhaa iliyomo ndani ya Forsage ambayo watu wanatengeneza pesa ni kwamba bidhaa ile ni smart contract. Smart contract ile ya Forsage ndiyo ambayo tukiwa tunajiunga tunanunua na tukiuza tunaiuza yenyewe ile smart contract na tunalipwa. Kwa nini watu wananunua? Kwa nini watu wako willing kununua ile platform ya Forsage? Kwa sababu hizi ni digital products, hizi ni products ambazo platforms ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ni tofauti na applications nyingine. Na hizi platforms za mapinduzi ya nne ya viwanda zenyewe hazina mmiliki, kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa, tofauti na zile applications au platforms za mapinduzi ya tatu ya viwanda. Kwa hiyo mtu yoyote akishanunua yeye atakuwa ni muuzaji, na unaweza ukainunua mara moja na ukaiuza. Kila ukiiuza unakuwa unapokea 100% ya yale malipo. Sasa hii ndio product. Kwa hiyo Forsage ni biashara. Kwa ukiwa na biashara yako, ukinunua platform yako, lazima ufanye biashara ya kuiuza. Na hawa wateja watapatikana wapi? Wateja ni watu wote ambao mtu ana simu ya smartphone akiwa na internet, huyo ni potential customer. Kwa hiyo kinachohitajika ni kumwelimisha, kutoa elimu Katika kutoa elimu ndipo watu wataelewa sasa product za mapinduzi ya nne ya viwanda, wataelewa level tuliyopo hii ya mapinduzi ya nne ya viwanda, na wataweza kufanya kazi na kuzifanyia kazi. Na wanapokuwa wanazifanyia kazi, basi maana yake wewe unakuwa unatengeneza pesa. Na tukaona kwamba unapokea malipo ya 100% ambayo mteja wako atalipa kununua smart contract na yanalipo moja kwa moja kwenye wallet yako. Tukaona kwamba wale washiriki ndani ya Forsage participants wananunua ile smart contract mara moja, lakini wanaweza wakaiuza mara nyingi wawezavyo, na kila mshiriki katika Forsage anajitegemea kwa sababu unapata 100% ya malipo yako. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye unamfanyia kazi au anakufanyia kazi. Kwa hiyo hata mtu mwingine asipofanya hakuathiri wewe, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia na ukatafuta partners ambao mnaweza mkashirikiana. Sasa walioitengeneza Forsage hawana mamlaka, nao ni watumiaji kama wewe. Sawa, walitengeneza, lakini baada ya kuiupload wanakuwa hawana mamlaka yoyote, hawawezi kuifunga Forsage, hawawezi kuifuta, hawawezi kubadilisha kodi, hawawezi kubadilisha vigezo vyovyote, kwa sababu ikiwa ndani ya blockchain technology inakuwa ina immutability. Sasa kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyomo ndani ya Binance Smart Chain na kuacha biashara nyingine zilizozoeleka? Ni kwa sababu dunia imekuwa ikipitia mabadiliko makubwa sana katika maendeleo. Ukiangalia hawa watu wenyewe walikuwa wanafanya biashara zao, lakini hicho walichokuwa wanakifanya baadaye teknolojia ilivyokuja walivibadilisha. Kwa hiyo kila zama imekuwa na product zake, kila zama imekuwa na business zake na opportunity zake, na kila fursa kila zama inapokuwa inakuja mapinduzi, basi inakuwa inatendi kubadilisha, yani watu wanatendi kubadilika kutoka katika mifumo ya kizamani kwenda katika mifumo mipya. Sasa hivi tupo katika zama za kidijitali au mapinduzi ya nne ya kidijitali. Ndio maana unakutana na kitu ambacho hujawahi kukiona ambacho ni Forsage Smart Contract. Hii Forsage yenyewe ni application ambayo zamani haikuwepo, umeona, ambayo inakupa uwezo wa kumiliki biashara yako. Yaani ni katika applications za mapinduzi ya tatu ya viwanda ulikuwa wewe ni mtumiaji wa WhatsApp. Lakini katika Forsage sio tu kwamba ni mtumiaji wa Forsage, bali ni mmiliki, yani ile biashara yako unaimiliki, inakupa uwezo wa ile total control of your future. Future yako unataka iweje, unakuwa na hiyo freedom, lakini unapokea malipo kwa 100% na at the same time na hayo malipo ni papo kwa papo na yanaenda kwenye wallet yako. Kwa hiyo tumeshuhudia mambo mengi sana na jinsi ambavyo hizi Forsage zinafanya kazi. Kuna kitu kimoja ambacho nahisi, ngoja niangalie kama kitakuwepo hapa, kama kitakuwepo baada ya hii. Okay. Sasa Forsage inavyofanya kazi, ile product ya Forsage, ile smart contract ya Forsage, unapokuwa unainunua au ambao unayokuwa unaimiliki ile Forsage, ile smart contract, ndani yake imewekewa programu nne ambazo zote zinafanya kazi kwa pamoja, ingawaje unaweza ukaamua ufanye ipi. Forsage X3, X4, XXX na Xgold. Hizi zote zinafanya kazi kitofauti, lakini zote ni muhimu. Lakini sisi tumeamua kufanya kazi na Forsage X3 na Forsage X4 kwa sababu kwanza ni rahisi, alafu hazina usumbufu, lakini pia zina faida kubwa. Sasa ukiangalia katika Forsage X3 imejitenga na Forsage X4, ni program mbili tofauti. Forsage X3 inatokana ni direct sell. Ili iweze hiyo program iweze ikakulipa ni lazima usajili watu. Usiposajili watu katika Forsage X3 hakuna malipo ambayo yanaweza yakaingia bila wewe kusajili. Lakini ukishasajili mtu mmoja, huyo anaweza akakusaidia ukapata malipo mengi sana, kwa sababu yeye mwenyewe anapokuwa amejisajili anakulipa, lakini yeye akisajili watu watatu Lipo la tatu atakalokuwa anapokea huyu mtu ambao umemsajili linakuwa ni lipo lako. Kwa hiyo ile ni direct sale. Kwa hiyo hata ukisajili mtu mmoja bado una uwezo wa kupata malipo mengi, kwa sababu yule mtu peke, wale watu wote watakuwa wametokana na huyo mtu wako ambaye umemsajili. Ila katika Forsage X4 yenyewe ni teamwork, ni kazi ya ushirikiano. Kitendo cha wewe kufungua Forsage X4, yani ukifungua tu, maana yake unapokuwa umeupgrade zile slot katika Forsage X4, maana yake unakuwa umejiposition chini ya upline wako. Sasa katika kitendo cha kuupgrade unao uwezo wa kupata malipo bila kuwa umesajili, kwa sababu X4 ni teamwork. Ile teamwork inayofanya na wengine basi ina uwezo wa kukupatia wewe malipo. Sasa hizi ndizo tofauti kati ya Forsage X3 na Forsage X4. Sasa ipi ni bora? Hizi program zote ni bora, na ili ukitaka kufuata para mafanikio lazima uende nazo zote kwa pamoja. X3 ikulipe kwa sababu unaenda kwa haraka, X4 pia ikulipe kwa sababu pia kuna ongezeko la support kutoka kwa upline wako pamoja na downlines wako ambao watakuwa wameingia chini yako, bado watakuwa wanakusupport. Sasa hizi program zimechanganywa, yani zimewekwa mbili ili kuweza kuipatia Forsage smart contract balance na kuweza kuwapa watu choice, kuweza kuwapa watu ile flexibility na kuweza kuwaongezea watu malipo, ili hata yule ambaye anajikongoja basi nguvu ya watu wengine iweze ikawasaidia. Lakini pia na wale watu wenye spidi basi wawe na X3 ambayo wana uwezo wa kuipiga kwa spidi. Sasa hii Forsage X3 na X4 zimegawanywa katika vipande 12, cha kwanza hicho mpaka cha 12. Kwa nini wamezigawanya? Ni kwa sababu wametaka hii Forsage iweze ikanunuliwa hata na mtu ambaye ana kipato kidogo, basi aweze akaweza kuanza biashara na aweze kutengeneza pesa. Kwa hiyo Forsage imetengenezwa kwa ajili ya wanajamii wote wenye pesa na wenye pesa kidogo. Ndio maana inaanza kwa kiwango kidogo cha $5 mpaka kiwango kikubwa kile cha $9,900. Kwa mtu anaweza kaanza na level yoyote, lakini kama mkiwa mnacheza kama timu lazima muwe na mfumo ambao unawasaidia nyie kuanza. Mtu akianza na kiwango kidogo, maana yake hawezi kufika mbali, hawezi kufika mbali. Yani ni sawasawa wewe useme unataka kuwa milionea kwa kuuza ubuyu au kwa kuuza karanga zile za kupima. Ni ngumu sana kuwa milionea kwa sababu mzunguko wa pesa ni mdogo na pesa unazopokea ni ndogo. Unafanya kazi kubwa, lakini fedha unazokuwa, product unazokuwa unauza product zenye bei ndogo, kwa hiyo hata na faida yake ni ndogo. Lakini ukitaka kupata mafanikio makubwa inabidi ufanye pesa, ufanye biashara yenye mzunguko mkubwa ambayo inakuongezea turnover ile kubwa, ndipo pale hata na faida inapokuwa kubwa. Kwa hiyo hizi level za juu siku zote zinawekwa ili ziweze kumsaidia mtu. Kwa hiyo hizi level ambazo nimekuonyesha hizi, mtu yoyote anayetaka kufanikiwa ni lazima azimiliki. Akizimiliki hizi level, anakuwa amemiliki vyanzo vya mapato. Hizi level ni kama maduka ya kidijitali, maduka ambayo yapo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa sababu katika hizi level wewe unakuwa unauza ile product, ile smart contract level 1, smart contract level 2, smart contract level 3, smart contract level 4, smart contract level 5. Kwa hiyo ni biashara unakuwa unaiuza. Kwa hiyo ukiwa unauza level 1, malipo yake ni $5. Ukiwa unauza level 2, malipo yake ni $10. Ukiuza level 3, malipo yake ni $20. Kwa unavyokuwa unaendelea kuuza, maana yake ndio unakuwa unapata zile hela nyingi, na hauwezi ukauza kitu ambacho hauna. Kwa hiyo ni lazima unauza zile level ambazo unakuwepo nazo. Ndio maana tunawasisitiza watu tufike level ya 12. Tukishafika level ya 12 tutakuwa tuna vyanzo 24 vya mapato. Na katika hivi vyanzo 24 vya mapato, maana yake ni kwamba kila chanzo kitakuwa kinakulipa, na ukiviunganisha vyote jumla yake ndio hela ambayo itakayokuwa inasomeka Kule kwenye system na ndio hela ambayo itakayokuwa imeingia kwenye wallet. Kitu cha pili, slot inayokuwa inafuatia mara nyingi inakuwa ni mara mbili zaidi ya slot iliyotangulia. Ndio maana 5 mara 2 ni 10, mara 2 20, mara 2 40, mara 2 80, mara 2 160. Sehemu ndogo tu hapa hapa ndo inapobadilika, lakini na hapa, lakini sehemu nyingine yote zinakuwa zina double. Kwa hiyo slot zinazokuwa zinaongezeka, gharama ya kuinunua inaongezeka, lakini pia malipo utakayokuwa unapokea yanaongezeka. Kwa hiyo sasa hizi slot hizi ni kwamba mtu yoyote hata ambaye ni maskini bado anaweza akazinunua na anaweza akaanza biashara yake na akafika mbali. Sasa ukija katika slide inayofuatia, utaona kabisa kwamba XXX hiyo na yenyewe ina vyumba 12, lakini hiyo tutailaunch, tutaanza kuifundisha baadaye. Sasa hii marketing plan ya Forsage iko fair, ambapo sasa ukiangalia Forsage X3 yenyewe inakuwa ina vyumba vitatu chini ya kila kipande. Vipande vyako unavyo vipande 12 katika Forsage X3, na kila kipande kina nafasi tatu chini, yani kina vyumba. Na X4 kuanzia level 1 mpaka level ya 12, kila kipande kinakuwa kina nafasi sita ambazo zimejipanga katika mistari miwili. Mstari wa kwanza kuna vyumba viwili, mstari wa pili una vyumba vinne. Kwa hiyo hili jina X4 lina refer mstari wa pili ambapo kuna vyumba vinne. Sasa hivi vyumba ambavyo viko chini ya kila kipande sio nafasi za watu katika matrix. Hizi ni nafasi ambapo malipo yakiingia yanaonekana hapo, na vikishajaa ukapiga recycle, maana yake zile taarifa zinaenda kutunzwa kwenye archives, zinatunzwa, ina maana na kile kisloti kinabakia wazi. Sasa kusingekuwa kuna recycle, maana yake wangetengeneza structure kubwa, maana yake ni kwamba ambazo hazijifuti, maana yake ni kwamba sasa pale ndipo unapotengeneza sasa structure ambalo liko kama pyramid. Lakini hii hapa ni kwamba ni nafasi tatu chache tu ambazo zinaingia, ukishamaliza zina recycle, yani zinafungua tena, afu kile chumba kinakuwa wazi, kinakuletea tena malipo mengine sita, yakiisha tena kinafunguka tena kinakuletea malipo sita, tofauti na mastructure ya zamani ambapo linakupa hela kadhaa, hela nyingine zinaenda zinawalipa watu ambapo katika structure. Na hizi recycle ndo zinafanya kwamba kila mtu ajifanyie kazi yake mwenyewe, kwa sababu kikishajaa zinafunguka tena ili wewe uweze ukaendelea kupokea. Sasa hizi recycles hizi, hii kufunguka upya haina kikomo, na wale watu unaokuwa umewasajili X3, wale watu wamesajili level 1 watakufata wewe na watakuwa wananunua zile slot kwako mpaka level ya 12. Watakuwa wanatoa malipo recycle kwako mpaka level ya 12. Ile ni permanent. Mtu akishaingia chini yako ni permanent, hakuna mtu anaweza akamtoa, hakuna mtu anaweza akambadilisha. Na wale watu waliosajili X3 watakufuata X4, hao hao watakufuata X4 na utaendelea nao, hakuna mtu ambaye atakuja kuwatoa. Sasa unapokuwa unajisajili na Forsage, Forsage nimewambia ni hautumii dola, hakuna mtu anayenunua, ni lazima ili sasa wewe uweze, amna benki ya kupeleka malipo ili upewe zile smart contract, isipokuwa wewe unakuwa unaenda, isipokuwa wewe unapaswa kuwa na wallet, wallet yako ikiwa na cryptocurrency, hiyo wallet yako ndio inakusaidia wewe kuzi access zile smart contract zilizoko ndani ya blockchain. Kwa ukiwa na wallet yako umeijaza cryptocurrency, ndipo ambapo sasa unaingia katika ile smart contract una register. Sasa unapokuwa una register ndipo ambapo unakuwa unanunua ile slot. Sasa ukiregister inakata hela Kwenye wallet yako, afu ile hela inasafirishwa inapelekwa kwa mtu ambaye amekuuzia, upline wako, au kama umeupgrade, au mtu ambaye anastahili kupokea yale malipo. Ndio maana kwa kuanzia kabisa unaweza ukaweka, hakikisha kwamba wallet yako ina dola 10 na kuendelea, ambapo automatically dola 5 inanunua Forsage X3 X3 level ya kwanza na Forsage X4 level ya kwanza. Kwa hiyo hii dola 10 yenyewe inakutosha wewe kununua Forsage X3 na Forsage X4. Sasa baada ya kuwa umefungua X3 na X4 ambazo zinafungua automatically, maana yake ni kwamba wewe sasa utaanza ku upgrade manually level hadi level, ambapo level zinazofuatia zinakuwa mara mbili zaidi ya hii, zitakuwa ni dola 10, baadaye zitaenda dola 20. Kwa hiyo utakuwa unaenda hivyo hivyo mpaka kufika level ya 12. Sasa kwa sababu hii Forsage ipo ndani ya blockchain ya Binance, maana yake ni lazima katika wallet yetu tuweke BNB hata za dola 10 ambazo zitatutosha kufanyia kazi kwa muda mrefu katika hii system, ambazo zinakuwepo zenyewe zinatumika kama transaction fee, lakini zile BUSD zenyewe hamna fee yoyote, na hizi za BNB zinakuwa zina gharama kidogo. Kwa hiyo so hizi X3 na X4 zenyewe zinafungua automatically. Kwa kama unataka kufanya XXX na X Gold, basi yenyewe utafuatia baada ya kuwa umeshafungua katika X3 na X4. Sasa hii Forsage X3 yenyewe inafanyaje kazi? Forsage X3 kama ambavyo nimekuambia, kila mtu anakuwa na upline wake na huyu upline na yeye anakuwa na vinafasi vitatu. Hata na wewe pia unakuwa na vinafasi vitatu. Hata huyu mteja wako wa kwanza na yeye anakuwa na vitatu vinafasi. Kila mmoja anakuwa na vinafasi vitatu, na kinachotokea kwako ndicho kinachotokea kwa upline, ndicho kinachotokea kwa mtu yoyote. Hakuna mtu anayependelewa, hakuna mtu ambaye anachukiwa. Sasa hii Forsage X3 kama nilivyokuonyesha, hii hapa ni direct sale, ni kazi ya mtu binafsi. Katika programu ya X3 malipo utakayopokea yanatokana na washiriki ambao wamejisajili kwa kutumia link yako, yaani wale ambao umewasajili wewe binafsi. Sasa ukisajili watu, wao wanakaa, malipo yao yanakaa chini ya ile slot yako. Umeona? Sasa mgawanyo wa malipo baada ya vyumba vitatu kujaa unakuwa kama ifuatavyo. Yale malipo ya mtu wa kwanza utakayemsajili yanakaa chini ya chumba cha kwanza hiki hapa, unapokea wewe 100% katika wallet yako. Akiingia mtu wa pili, maanake hili lipo linaingia katika wallet yako. Akiingia mtu wa tatu au lipo la tatu, maana yake ni kwamba hili lipo linaenda linakaa chini yako, utapokea 100% katika mfumo wa recycle. Sasa recycle maana yake unakifungua hiki kipande au hii slot yako upya ili uweze ukapokea malipo tena kupitia kipande hicho chenye vyumba vitatu vilivyopo chini yake. Kwa hiyo vitafunguka vile vyumba vitatu ili uweze ukapokea. Kwa kurecycle ni sawasawa na kununua kipande upya kutoka kwa upline wako. Kwa hiyo wewe unapokuwa una recycle ni sawasawa na unakinunua tena. Umeona? Hivyo malipo ya recycle haya yanaenda kukaa katika nafasi ya upline wako. Kwa hiyo utachukua nafasi na yataonekana pale, na upline atapokea malipo ya level hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo hiyo ndo maana ya recycle. Kwa hiyo katika malipo matatu wewe unapokea mawili, la tatu linaenda kwa upline wako. 4 na 5 unapokea wewe, la sita kwa upline wako. 7 na 8 unapokea wewe, then lipo la tisa analipokea upline wako. Lipo la 10 litaenda, utalipokea wewe. Kwa hiyo ndivyo unakuwa unaenda katika series ya malipo katika mtindo huo. Alafu sasa ukitoka pale sasa utakuja kuona, sorry, ukitoka pale sasa utakuja kuona nimekata kipande cha cha X3 kutoka katika system na nikakuonyesha kwamba huyu mtu ID yake ni namba 3, upline wake ni huyu mwenye ID namba 1. Hii account imeshapokea dola 560, lakini ukiangalia ina slot 3. Yeye ameshafanya recycles, ameshafanya recycles ya 53, alafu tayari, lakini yeye alikuwa na watu 78. Sasa katika hii system utaweza kuona wakati huyu hapa mtu alipokuwa ameingia, huyu mtu alipokuwa ameingia mwenye ID namba 44 48 0, 44 48 0, huyu jamaa alipokea dola 5. Alipoingia mtu mwenye 515, huyu hapa 515, note hizi inaonyesha alipokea dola 5. Lakini alipoingia mtu namba 34 198, 34 198, ili lilikuwa recycle na hii hela ilitoka ikaonyesha, yani iliingia kwake ikawa negative kwa sababu ile hela ilienda kwa upline. Kwa hiyo yeye upline atakuta amepokea hela na huyu hapa ID namba 3 hii itaenda itakaa itachukua nafasi iliyoko wazi pale, kwa sababu ni kwamba amelipia tena, na nimekwambia hizi ni position za malipo. Kwa hiyo baada ya hapo tena yakaja malipo mengine, akapokea dola 5, akapokea dola 5, akarecycle, zikawa wazi, akapokea tena dola 5, dola 5, akarecycle. Umeona? Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho hiyo ndo Forsage X3. Okay, niangalie time. Yes, tunayo muda wa kutosha sana leo. Leo nitawachambulia mpaka mtafurahi. Sasa ukija katika Forsage X4, katika Forsage X4, hii hapa ni kazi ya ushirikiano, ni teamwork, ambapo katika hii program kuna mfumo wa spillovers au overflow kutoka juu kwa upline wako na chini kwenda kwa downline wako. Yaani unatoka unapata malipo kutoka kwa upline wako na pia unapata malipo kutoka kwa downline wako. Tunafanya kazi kwa ushirikiano. Katika vyumba 6 vilivyopo chini ya kila kipande, sababu sinaambia kuna vyumba 6, ni kwamba kipande chako mgawanyo wa kazi unaweza kuwa namna hii hapa chini, ambapo sasa hivi vyumba viwili vya kwanza hivi, mstari wa kwanza, hivi vyumba viwili vya kwanza vyote, no, kitu cha kwanza wewe unaweza ukajaza vyumba vyote 6 mwenyewe. Ukiwa na watu 6, mtu wa kwanza atakayemsajili atakaa hapa, wa pili atakaa hapa, wa tatu atakaa chumba cha tatu, wa nne atakaa chumba cha nne, wa tano atakaa chumba cha tano na wa sita atakaa chumba cha sita. Kwa wewe unaweza ukavijaza hivi vyote peke yako, lakini inaweza ikatokea upline akakujazia hivi vyumba vya mstari wa kwanza hivi viwili. Yani upline anaweza akakujazia kwa sababu wewe hapa, wewe umekaa mstari wa kwanza wa upline wako wewe, ambapo sasa wewe utakuwa ni wewe hapa katika mstari wako wa kwanza wewe ni upline wa hawa. Kwa hiyo ina maana hawa watu wako madownline wako hawa wa kwanza wako katika mstari wa pili, sasa wako katika ile X4 ya yule jamaa, kama ambavyo wewe huyu mtu wa kwanza na wa pili ni madownline wako, lakini huyu mtu wa kwanza downline wake ni 3 na 4, huyu wa pili downline wake ni 3 na 4, I mean 5 na 6. Kwa hiyo 3, 4, 5 na 6 ambao ni madownline wa 1 na 2, hawa watu wameanguka, wametokea katika X4 yako, yaani wametokea katika mstari wako wa pili. Sasa hawa hapa ambao katika mstari wa kwanza hawa, kwa sababu wanakuwa katika mstari wa pili wa upline wako, upline wako anaweza akajijazia. Kwa hiyo ile upline akikusaidia kujaza hawa watu, ile inaitwa top overflow. Umeona? Kwa hiyo hawa hapa wakiingia hapa wanaweza wakajazwa na wewe au wakajazwa na upline wako. Lakini hawa watu namba 1 na namba 2 wanaweza wakasajili watu, hawa hapa wakisajiliwa na namba 3 na namba 4 na 5 na 6, wewe utaamka asubuhi utamkuta 3, 4, 5 na 6, utawakuta kwenye structure, lakini hautajua na yani sio wewe umewasajili. Hii hapa inaitwa bottom overflow. Sasa Forsage X3 ni X4 ni ya kushirikiana, basi maana yake malipo mawili ya kwanza yale yanaenda kwa upline. Lipo la kwanza upline wako atapokea 100%. Lipo la pili, kwa nini zimeenda kwa upline? Kwa sababu hawa watu hawa wa kwanza na wa pili wamekaa katika mstari wa pili wa upline wako, na sheria inaitwa X4. Kwa hiyo malipo unayolipwa unalipwa malipo ya mstari wa pili ndio unapolipwa. Kwa hiyo unapokea malipo 4% ya malipo manne kutoka katika mstari wa pili. Umeona huu mstari wa pili unapokea 100% ya malipo manne, ambapo malipo matatu yanaingia kwenye wallet yako, lipo moja linakuwa recycle. Umeona, kwa lile lipo la mwisho linakuwa recycle. So kwa kuwa X4 ni ya ushirikiano, malipo matatu yanaenda kwa upline wako na wewe malipo matatu yanakuja kwako. Malipo matatu haya yanatokana na zile nafasi mbili za kwanza pamoja na recycle, na wewe unakula yale malipo matatu. Ninayo na ukiangalia katika extract hii hapa ID namba 3, ID namba yake, sasa utaweza kuona ambacho nilichokuwa naeleza. Ukija ukaangalia hapa kwa huyu mtu utaona huyu ID namba 515 ni huyu hapa, yeye kapokea malipo 0. ID namba 132 ni huyu hapa, huku yeye kapokea 0. Ina maana hizi hela zimeenda kwa upline. Okay? Sasa lakini huyu alipoingia 40 24,300, 24,300, jamaa akavuta $5. 8594, 8594, jamaa akavuta $5. And then 23,115, 23,115 huyu hapa, maana yake na yeye amekupa $5. Alafu 148 huyu hapa, 148 huyu hapa, ile $5 imetoka kwako ikaenda kama recycle. Baada ya hapa, manake ule mzunguko umekamilika kwa kupokea malipo sita, ambapo upline wako kapokea hili, kapokea hili, kapokea na recycle. Wakati huo wewe ukiwa umepokea hili, umepokea hili na hili. Kwa hiyo katika malipo masita upline yeye anapokea malipo matatu, na wewe unapokea malipo matatu. Kwa hiyo hiyo ndiyo X4. Ninayo notes fulani hivi ambazo zinazionyesha vizuri. Moja hapa niangalie kama naweza nikazi share hapa. Ngoja niziangalie kama ninaweza nikazipata kwa haraka haraka. Zile notes zitakuwa niangalia hapa kwenye tools. Forsage PowerPoint Kiswahili. Hapana. Hii hapa understanding Forsage X3 na X4. No. Ehe, ukija hapa katika hii X3 mtaona nilikuwa hizi notes nimezitengeneza hapa hapa, nikaelezea hii hapa. Huyu hapa ni Megan, ni upline wako, alinunua hii slot kwa BUSD 5, akamsajili Alex. Alivyomsajili Alex, Alex alitoa BUSD 5. Hizi BUSD zilienda moja kwa moja kwenye wallet ya Megan na zikaenda zikatokea kwenye wallet ya Megan BUSD 5. Alex sasa yeye akamsajili Flora. Flora alivyotoa ile hela ikaenda kwa Alex. Alex yeye akapokea malipo ya Flora yametokea kwenye wallet yake. Alex akamsajili Ryan.
Malipo ya Ryan yakaenda kwake, ina maana wallet yake sasa hivi hapa imesoma BUSD 10. Lipo la tatu alivyomsajili Zara, huyu Zara ili lipo likaenda kwa upline wake, maana yake sasa hivi Megan yeye kapokea BUSD 10. Sasa Flora yeye na yeye amemsajili Bobu, kapokea lipo la Bobu, akamsajili Jack kapokea lipo la Jack, lakini alipomsajili Nina, ile hela lipo la tatu ile la Nina likaja hapa kwa Alex. Kwa hiyo Alex kapokea lipo la Nina na ile imesoma sasa hivi kwa hiyo hapa 5 5 5, kwa hiyo ni 15. Ryan yeye kamsajili Dave, akamsajili Tony, akamsajili na kwa hiyo yeye Ryan amepokea lipo la Dave na Tony. Sasa lipo la Chloe likaja yeye kwake hapa. Kwa hiyo Alex yeye kapokea lipo la Chloe limekuja hapa, maana yake hapa amepokea lipo la 4. Kwa hiyo hapa atakuwa na BUSD 20 kwenye wallet yake. Sasa Zara yeye kamsajili Cole, akamsajili na Kian. Alipokuja kumsajili huyu Larry, ili lipo likaenda ni, kwa sababu hapa huyu hapa alipokea lipo la Flora na Ryan yakaingia kwake, la Zara likaenda juu. Sasa hivi kapokea lipo la Nina na Chloe. Sasa lipo la tatu linalokuja la Larry, ile hapa limekuja hapa, mmeona limeenda moja kwa moja kwa Megan, na huku Megan kapokea malipo 15. Kwa hiyo Megan ana mtu mmoja ambaye anafanya kazi, lakini tayari Megan hapa ana BUSD 15 ambazo zimetokana na huyu Alex. Kwa sababu hiyo swala sio kusajili watu wengi, swala ni kusajili mtu mmoja ambaye anafanya kazi, ambaye atakuja kukulipa. Ukija sasa katika X4, hapa utakuja kuona katika X4, yes, katika X4 Flora ni upline wako, hii level 1 alinunua kwa BUSD 5, na huyu hapa ni wewe ulitoa BUSD 5. Okay? Na huku ni wallet ya Flora na huku ni wallet yako. Sasa wewe ulivyokaa hapa tayari una vyumba 6. Sasa mtu wako wa kwanza alikuwa ni Megan, atatoa BUSD 5. Hizi BUSD 5 zitaenda kwa Flora. Umeona? Lipo la Megan litaenda kwa Flora, litaingia katika wallet yake. Ukasajili mtu wako wa pili ni huyu, I'm in the meeting. Sorry. Mtu wako wa pili huyu Rio alivyoingia alitoa BUSD 5. Hata kama akiwa ameupgrade zinaweza zikawa BUSD 160, inategemea ni labda ni level ya 6, ni level yoyote. Maana yake hili lipo lilienda kwa Flora. Kwa Flora huku itasoma 10. Sasa hawa alipokuja Dave, ikasoma kwako wewe Alvaro, maana yake itasoma kwenye wallet yako. Alipokuja Ava, hii itasoma kwako kwenye wallet yako, hapa imesoma 10. Alipokuja Zara, hii Zara itasoma kwako, maana yake utakuwa umepata BSD 5, maana yake utakuwa na BSD 15. Sasa lipo la mwisho ila hapa la Philip, na yeye atatoa 5, lakini ila hapa itakuwa recycle. Umeona hii recycle itaenda moja kwa moja kwa Flora. Flora ile malipo ya Philip, kwa Flora amepokea BSD 15 na wewe umepokea BSD 15. Kwa hizi za njano ni za Flora, hizi za blue ni za kwako. Baada ya kupiga recycle, manake zile slot zitakuwa zime open sasa hivi tayari kwa wewe kwenda kupokea malipo. Kwa hiyo malipo ya Forsage yanakuwa hayana ukomo, yatakuwa yanakuja yana recycle, yanakuja na recycle as long as watu wanaendelea kufanya kazi. Sasa kama unataka kuelewa maana top overflow na bottom overflow. Sasa huyu hapa ni Devi. Huyu Devi ana nafasi 6. Huyu Devi. Flora na yeye ana nafasi 6. Mmoja ya nafasi kuna mmoja yuko hapa sijawaonyesha, nafasi ni ndogo, alafu kuna mwingine huyu hapa ni Devi. Sasa ina maana huyu aliyekuwa Megan hapa na Rio, hawa walikuwa katika mstari wa pili wa Flora. Sasa Flora yeye akiwa anajijazia mstari wake wa pili, akamleta Megan ili yeye apate malipo, akamleta na Rio. Alvaro akiamka asubuhi atakuta kuna katika vyumba vyake kuna watu wawili wameingia, wana rangi ya blue, inatokea rangi ya blue, maana yake ile imesajiliwa na upline wako, ile inaitwa top overflow. Sasa kwa hiyo Alvaro akiwa hajashangaa, Megan akimleta Akimleta Dave, Alvaro atalipwa, akimleta Ava, Alvaro atalipwa, na Rio akimleta Zara, Rio atalipwa. Sasa hawa huyu Dave, Ava na Zara, Alvaro hakuwasajili, ila wamesajiliwa na madownline wake. Kwa hii hapa inaitwa bottom overflow. Lipo la Dave, Ava na Zara linaitwa bottom overflow kwa sababu sio yeye amewasajili. Ili hapa linatokea na rangi kama ya green fulani hivi, dark green, ambapo yeye atakuwa anaona malipo yameingia, lakini yeye hajasajili mtu. Umeona? Sasa ikitokea kwa mfano Alvaro ndo amewasajili hawa wote, tuseme Alvaro ndo amemleta Megan, kamleta Rio, kamleta Dave, kamleta Ava, kamleta Zara, kamleta Philip. Huyu Megan akiamka asubuhi atakuta kuna watu wawili wako chini yake. Huyu Megan kwake hiyo ni top overflow kwa sababu wamesajiliwa na Alvaro. Umeona? Sasa ikitokea Dave yeye amemleta Megan, kamleta na Rio, amini huyu Alvaro kamleta Megan na Rio, hii inaitwa yani hii ni personal partner, yani ni partner wake ambao amewasajili. Umeona? Top overflow ni ikitokea upline wako ndo kajaza katika ile slot yako. Bottom overflow, madownline wako wao wakileta watu wakawaweka, ile inaitwa bottom overflow. Na kuna mtu ambaye anaweza akamruka mwenzake. Kwa mfano kama upline wako akiwa anazubaa ukampita, maana yake ile inaitwa partner who has overtaken is upline. Kwa hiyo hizo ndizo top overflow na bottom overflow. Sasa unapokuwa unakuja katika hii Forsage sasa, kwa mfano unapokiangalia hii account yangu utaiona Forsage X3. Hii wallet hii account yako ina ID yako hapa. Hapa kuna kuwepo kuna ID yako, na hapa kunakuwa kuna ID ya upline wako hapa, na unaweza ukamtumia message hapa. Hapa hapo unaweza ukamtumia message, ukiklik hapa unaweza ukamtumia message upline wako ikiwa umelogin automatically. Sasa alafu hapa chini hapa kuna partners ambao umewasajili. Mimi nimesajili watu 9, lakini hapa inakupa results ambazo wewe umepokea, hizi results za X3 na X4. Kwa hiyo unaweza ukaonyesha hapa kuna video ya promotion na vitu vingine, lakini hapa chini kuna link yako. Hii link yako ukiikopi, unaweza ukamtumia mteja wako kwa kutumia WhatsApp, unaweza ukaiweka katika WhatsApp status, unaweza ukaiweka katika social media. Wewe umeweka video zako kule, unawaambia watu, mtu akitaka kujisajili basi atumie hiyo link. Kwa hiyo wao mtu anaweza kaiangalia ile video akajitafuta namna ya kujisajili, kachukua ile link yako, kaingia chini yako. Kwa hiyo ile ndio link yako. Huku chini kuna video invite to Forsage, kuna Telegram tools unaweza ukaziona ziko pale, kuna calculator ambayo inaweza kukusaidia wewe kuhesabu kama nataka kuangalia level 1. Level 1 natumia dola ngapi hii hapa? Nataka kuanza na level 5, inakupa hapo dola 155. X4 level ya 5 X3 na level 5 X4 hapa 155 155. Ukija hapa itakupa total 320. Kwa hiyo haya, mtu labda anataka kuwasajili kwanza labda na level 7, level 7 X3 na level 5 X4. Total hapa itakuwa ngapi? Hapa total itakuwa dola 790. Kwa hiyo hii hapa ni calculator ambayo wewe unaweza ukaitumia katika hii hapa sasa ukishuka chini sasa katika hiyo akaunti yako sasa, katika ile akaunti yako pia unaweza uka log out, unaweza uka log out hapa, lakini hapa pia unaweza ukaweka nickname, umeona, ukaweka nickname yako pale pia uka log out, unaweza ukatuma message kwa mtu yote unayemtaka. Haya, hapa kuna social network, Telegram, Facebook, nendeni huko mkaone kitu kinachofanyika. Kuna information kuhusiana na community academy na kila kitu. Unaweza ukaseti goals zako kama unataka kutengeneza labda kulipia mortgage au unataka kulipia nyumba, labda unataka labda nyumba ya dola 100,000. Kwa hiyo una seti. Kwa hiyo hapa mimi itanionyesha kwamba akaunti yangu ishapata dola 17,000, ina maana labda zimebakia dola 80,000 na 83,000. Kwa Kwa hiyo inakuwa inaenda inakupa, inakwambia uko asilimia ngapi. Hapa statistics inaweza ikakupa partners wako. Ukibonyeza hapa katika partners wako utaweza kuwaona. Hapa mimi na partners 9 ambao nimewasajili katika structure na partners 764. Wiki hii sijaregister mtu, leo ndani ya masaa 24 sijaregister, wiki hii sijaregister mtu kwa sababu mimi siregister tena. Alafu hapo sasa, haya hapa ni matokeo ya members wangu. Mtu mmoja amepokea dola 3,450, mtu mwingine kapokea dola 915, mtu mwingine kapokea dola 1,715, mtu huyu hapa ndo afanye kazi kapata dola 115, huyu kapata dola 1,945, huyu kapata dola 11,430, huyu kapata dola 620, huyu kapata dola 800, huyu kapata dola 375. Unaweza nikaona huyu yuko level ya 5 na level ya 6, huyu yuko level ya 9, level ya 8, huyu level ya 6, level ya 7, huyu level ya 10, level ya 9, huyu yuko level ya 7, level ya 8, huyu yuko level ya 4, level ya 5, huyu yuko level ya 8 na level ya 7, huyu yuko level ya 4 na level ya 7, huyu yuko level ya 7 na level ya 9. Kwa hiyo unaweza ukaona structure yako na unaweza ukawaangalia wale watu wako. Ehe, sasa ukirudi sasa katika hapa main utakuja kuona sasa kile nilichokuwa nawaeleza. Hizi hapa ni hizi slot hizi ni vyanzo vya mapato. Ni vyanzo vya mapato. Ukiangalia mimi hii slot nimeinunua kwa dola 5. Hii slot tu nimeinunua kwa dola 5, lakini mimi imeniletea BUSD 80. Hizo BUSD zimetokana na nini? Unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kweli nilipokea BUSD 5 5, upline wangu nikampa dola 5. Hapa nikapokea 5 5, hapa nikampa dola 5. Hapa nikapokea dola 5 nikampa. Kwa hiyo maana yake hiki chumba kina faida. Hiki chumba hapa kina faida, kimeniletea faida kubwa kwa sababu kama nimekinunua kwa dola 5, nilivyokinunua kwa dola 5 chenyewe kikanipa mimi dola 80, maana yake ni kwamba this is good. Nimenunua all the way to level ya 10, all the way to level ya 10 na ngoja nirudi hapa kwenye main, all the way to level ya 10, nimezinunua hizo mpaka level ya 10, na ukiangalia katika level ya 10, yes, niliweza kupokea BUSD 2,500 kutoka kwa namba ID namba 52104. Ina maana mtu wangu mwingine akiupgrade level ya 10, ile hela itakaa hapa kwa mimi hapa itakuwa inasoma dola 5,000, la tatu ita recycle itaenda kwa upline wangu. Ukija lipo la 8 utaweza ukaona nimeshapokea malipo mawili, hili hapa na ila hapa, nimepokea 2,500. Unaweza ukaliona likija lipo la tatu litaenda kwa upline wangu. Ukija level ya 7 utaona kabisa kwamba hapa nimepokea dola 1,920, nimepokea malipo 1 2 3, hiyo level ya 8. Kwa hiyo nimetengeneza hiyo hela. Sasa ukija katika X4 kweli utaona kabisa kwamba katika level 1 nimetengeneza BUSD 75. Ukija ukaangalia kweli katika ile structure utaona kile kitu nilichokuwa niko nawaeleza kule, utaona huyu lipo mawili haya sijayapata hapa, nikapokea malipo matatu hapa, nikatengeneza recycle hapa, sikupata nikapokea malipo matatu hapo, yamekuwa malipo 6 hapa, sikupata nikapata 5, nikapata 5, nikapata 5, hapa yamefika 9, nikapiga recycle hapa. Hii upline yangu kapokea, upline yangu kapokea, nikapokea hili na hili, nikafika 12, nikapiga recycle. Baadaye hizi mbili zikaenda kwa upline, hizi zikaja zikafika malipo 16, 16 hizo zikaja. Kwa hiyo malipo 16, malipo 16, 16 hayo sasa mimi yameniletea mimi dola, ukizijumlisha hapa hizi dola 75, dola 75. Haya, kwa hicho ni chanzo cha mapato. Sasa ukiwa na chanzo kimoja cha mapato, maana yake utaishia hapa pa dola 75. Kwa nini tunawaambia watu waende level za juu? Kwa sababu umeona hapo mimi nimepokea malipo 16, sijui hapa nimepokea malipo sijui 10 na ngapi nimetengeneza. Lakini ukiangalia kwa mfano kama hapa level ya 9, level ya 9 nimepokea lipo moja tu, nimepokea lipo moja, na hili lipo moja nimeshatengeneza dola, nimeshatengeneza hivi, nimeshatengeneza hapa dola 1,250, Nimeshatengeneza dola 2,000, sit down. Nimeshatengeneza dola 1,250. Nimeshatengeneza dola 1,250. Sasa hii dola 1,250 hapa utakuja kuona kwamba nilipo hili moja, lakini atakuwa ni mzunguko mkubwa, linazidi malipo mengi ambayo nimeyapata katika zile slot za chini. Kwa hiyo tunavyokuwa tunawaambia watu waende level za juu, maana yake ni kwamba tunakuwa tunamaanisha kwamba slot level za juu zinatakiwa angalia hapo, mfano unaona level ya 10 hapa, lipo moja tu nimepata dola 2,500. Ukienda mpaka ukafika level za juu huko level ya 12, maana yake lipo moja ni dola 9,900. Sasa ukipokea malipo matatu manne, kwa hiyo ndo maana tunasisitiza timu zetu zitoke huko chini ziweze zikapanda na kwenda mpaka kwenda level za juu. Zikifika level za juu ndipo pale ambapo zitaweza kutengeneza pesa kubwa. Watu wakibakia huku level za chini hawawezi kutengeneza pesa. Kwa hiyo hapa na kwa hiyo sasa na kila slot sasa hizi slot zote hizi ni vyanzo vya mapato. Ukiangalia kwa mfano ukija hapa level ya 5, level ya 5 utaangalia utaona hii leo ni tarehe 29. Tarehe 29 leo nimetengeneza dola 80 kutoka katika hii slot. Umeona dola 80 imeingia. Unaona dola 80 tayari imeingia. Kwa hiyo kila chanzo kinakuwa kinakupa, nyingine zinakupa spillover, nyingine sijui upline wako ka upgrade, madam online wako ame upgrade. Kwa hiyo kadiri timu inapokuwa inapiga kazi, kadiri watu wanavyokuwa wanazidi kuendelea, ndivyo ambavyo hivi vyanzo vyako vinakuwa vinakulipa. Na hivi vyanzo, hizi Forsage hazina ukomo, yani hauwezi kusema kwamba zina expire, haziwezi ku expire. Unaweza ukaenda hata ukapiga break ukatulia, afu ukaja ukaanza tena. Unaweza ukampa mtoto wako, anaweza akafanya tena. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage, hiyo ndio platform ya mapinduzi ya nne ya viwanda, na hiyo ndicho kitu ambacho mnaenda mnafanya kazi. Kwa hiyo fuatilieni haya mafundisho, mkishafuatilia haya mafundisho then mtaenda kupata yale matokeo. Basi naomba niwatakie usiku mwema, kwa sababu ninaenda katika mkutano mwingine. Hii video Michelle katika mkutano mwingine. Kwa hiyo tutaonana, nitawapa video zote mtaweza kuzipata. Usiku mwema. Bye bye.